Shalom, shalom, mtazamaji wangu wa JEM Gospel Online TV. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninatumaini wewe ni mzima wa afya na Mungu ametupa nafasi tena ya kukutana mimi na wewe siku ya leo. Basi kabla ya kuanza kujifunza neno la Mungu, kama kawaida yetu, basi tutaenda kumshukuru Mungu kwa kifupi, halafu tutaenda kuingia kwenye neno la Mungu ili yamkini Roho wake Mtakatifu awe karibu yetu ili aweze kutufundisha. Baba Mungu, ninakuja mbele zako kupitia jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba Roho wako Mtakatifu akaribie mahali hapa, akifungua fahamu zetu, mimi niweze kulifundisha neno na msikilizaji wangu aweze kulielewa, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Sasa leo tutaenda kujifunza maneno ya Mungu yanayohusiana na watoto kuwasaidia wazazi au kuwatunza. Usoma neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Zaburi 127 ule mstari wa 4, anasema kama mishale mikononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana wa ujanani. Bwana asifiwe. Unaona neno la Mungu linatuambia shujaa ambaye amebeba mishale, mzazi anafananishwa kama shujaa, alafu mishale ni kama watoto, kwamba huyu mzazi kwa sababu Mungu atakuwa alimbariki, kwa sababu alitembea katika njia ambazo zinapaswa, wale watoto wake kama mishale watakuwa msaada kwake ili kuweza kumsaidia kufikia malengo au kuendeleza zile ndoto alizonazo. Ndio maana wanasema kama mishale mikononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana wa ujanani, kwamba Mungu anapomfanya mzazi ambaye alitembea katika njia ambayo Mungu ameipenda, Mungu anambariki. Alafu katika kumbariki, zile ndoto alizokuwa nazo kama yeye hakuzimaliza, zinaweza zikamalizwa na watoto. Kwa hiyo kama mzazi alikuwa ametarget kulenga shabaha kitu fulani, na kwa sababu alikuwa ana watoto ambao wanamsikiliza na kumuelewa, basi wale watoto wanaweza wakatumika kama mishale ya kulenga ile shabaha au kufikia malengo. Ukiangalia kwa mfano, ukiangalia kutoka Ibrahimu mpaka Isaka, lakini kutoka Isaka mpaka kwa Yakobo, Mungu atusaidie. Unaona kuna uhusiano kati ya wale wazazi. Kuna jambo Ibrahimu hakulimaliza likaenda kwa Isaka, lakini kuna jambo Isaka hakulimaliza likaenda kwa Yakobo. Halafu baadaye Yakobo akaja akazaa makabila 12 ya Israeli. Kwa hiyo unaona kama Ibrahimu alikuwa na target ya kulenga kitu, ina maana kile alichokilenga kilikuja kumaliziwa na Yakobo. Mungu atusaidie. Yakatokea makabila 12 ya Israeli. Kwa hiyo Biblia inamzungumzia huyu mzazi shujaa na watoto wanaomsikiliza na kumuelewa kama mishale. Kwa hiyo ushauri wake unaweza ukawa ni shabaha kubwa sana kwa wale watoto ambao wamemzunguka. Na ukisoma neno la Mungu linasema, nafikiri kwenye kitabu cha Zaburi, Daudi anasema toka akiwa kijana hata sasa ni mzee hajawahi kumuona mwenye haki ameachwa wala watoto wake kuomba mikate barabarani. Lakini sehemu nyingine anasema mali na urithi mtu anapata kutoka kwa baba, lakini mke mwema anatoka Kwa Mungu. Mungu atusaidie. Lakini sehemu nyingine inasema mcha Mungu anaacha urithi kwa wana wa watoto wake. Kwa hiyo unaona huyu mzazi ambaye ni shujaa, hata kama atafika mahali pa kuhitaji msaada kutoka kwa watoto wake, hatahitaji msaada wa kuwaumiza. Saa ingine atahitaji msaada wa kufikia ile vision ambayo Mungu aliiachilia kwenye maisha yake. Mungu atusaidie. Lakini tu hatuwalengi hao wazazi, kuna wengine ambao hawakuweza kufikia malengo ya maisha, bado familia au watoto waliozungukwa na hao wazazi, basi wale wazazi wanapaswa kusaidiwa. Mungu awasaidie. Ukisoma kile kitabu cha Timotheo wa kwanza 5 ule mstari wa 4 anasema, lakini mjane akiwa na watoto au wajukuu, na wajifunze kwanza kuyatenda yaliyo wajibu wao kwa jamaa zao wenyewe na kuwalipa wazazi wao, kwa kuwa hili linakubalika mbele za Mungu. Anasema lakini mjane akiwa na watoto au wajukuu, Mungu asaidie, na wajifunze kwanza kuyatenda yaliyo wajibu wao kwa jamaa zao wenyewe na kuwalipa wazazi wao. Unaona sasa Biblia inatuonyesha kama mjane ana watoto, wale watoto wanapaswa wamtunze. Lakini pia kama ana wajukuu, wajukuu wanapaswa wamtunze. Mungu atusaidie. Lakini anasema na wajifunze kwanza kuyatenda yaliyo wajibu wao kwa jamaa zao wenyewe. Lakini hata wewe unaweza ukawa ni jamaa ambayo uko kwenye community fulani ambayo kuna watu fulani ni wajane, wazee, wamama wanaohitaji msaada. Na katika ile jamaa Mungu amekubariki, ni vizuri wewe ukafanya ule wajibu wa kuwatunza, kwa sababu utakapofanya vile ni baraka mbele za Mungu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo mzazi anaweza akawa na watoto, lakini mjane anaweza akawa na watoto, mzee anaweza akawa na watoto, akawa na wajukuu, akawa ana watu kadha wa kadha katika jamii ambayo ni jamii yake ambayo imemzunguka. Na katika ile jamii kuna waliobarikiwa ambao Biblia inasema kama watawalipa wazazi wao litakuwa ni jambo zuri sana mbele za Mungu, na Mungu anasema hili jambo analikubali mbele zake. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kwa hiyo Biblia inatushauri kuwalipa wazazi wetu jinsi walivyotenda kwenye maisha yetu, tunapaswa na sisi kuwatendea mema. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Tunapaswa kuwajali, tunapaswa kuwasaidia na kuwalipa tu si fedha, si chakula, kwa sababu tumezungumzia saa ingine mzazi anaweza kuwa tayari Mungu alimbariki, lakini kuna mambo ya msingi ambayo anahitaji, labda upendo, anahitaji labda chakula. Kuna mtu amebarikiwa tu ana fedha, lakini hana mtoto wa kumpikia, kila mtu yuko bize. Kuna mtu amebarikiwa na kila kitu, lakini hana hata mtoto wa kumwendesha, kila mtu yuko kwenye mambo yake. Mungu atusaidie. Kwa hiyo Biblia inasema ni vizuri kuwalipa. Mungu atusaidie. Na unaona nchi za wenzetu wazazi wanaenda kukaa na wazee wenzao mahali fulani, watu wanapambana na maisha. Nilisikia kama mtu mmoja anasema kama vile watoto wanavyopelekwa boarding na wakae na wazazi, na watoto na wao wazazi wakizeeka wanawapeleka boarding ya watu wazima. Kwa hiyo wale wazazi wanakuwa wanakaa kule wanajitunza. Lakini Biblia inatushauri tuwapende wazazi wetu, tuwapende mabibi zetu, mababu, Tuwatendee mema, tuwajali, kwa sababu huko ndo kwenye baraka, na nina uhakika utakapofanya hivyo utaziona baraka za Mungu kwenye maisha yako kwa viwango visivyo vya kawaida. Basi mimi leo sina maneno mengi ya kuongea na wewe, na nimejaribu kufanya ujumbe mfupi sana ili uweze kunielewa, na nimeongea kwa kifupi, na nina uhakika kwa sababu Mungu amekubariki na wewe ni muelewa. Nina uhakika umenielewa kabisa na hili jambo utalifanyia kazi, kwa sababu hata kama we ni kijana, baada wakati fulani na wewe utakuwa mzee. Kwa hiyo ukitenda vizuri kwa wale wazazi ambao ni wa kwako, nina uhakika na wewe Mungu atakutendea mema. Mungu atakutendea mema. Zile fadhili ambazo umezitoa kwa wazazi, Mungu atakutendea. Lakini tu si wazazi, hata kama una jamii ambayo imekuzunguka, unaona kuna wazee wana uhitaji na unaona Mungu amekubariki, unaweza ukawasaidia, basi wasaidie, kwa sababu ni baraka hiyo unaichuma. Anasema hili ni jambo ambalo linapendeza mbele za Mungu. Ndio maana anazungumzia kama mjane ana watoto, ana wajukuu, Mungu atusaidie. Lakini kama hao watu hawako, anazungumzia pia jamaa ambayo itakuwa imewazunguka watu wasiojiweza, basi fanya kwa ajili yao. Na nafikiri tusiweke sana kwenye jamaa. Hata kama Mungu amekusaidia na wewe una watu wamekuzunguka ambao wanahitaji msaada, hawajiwezi, ni wazee, wape. Na nina uhakika kwa kufanya hivyo Mungu atakubariki na kukuongeza sana. Basi mimi sina maneno mengi leo, ninaomba nikuache na hili, na nina uhakika kabisa kama utalitendea kazi basi utaziona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Basi hebu tuende tukamshukuru Mungu, na nina uhakika yeye atakuwezesha kufikia ile ambalo tumejifunza na ukalitendea kazi. Baba Mungu, ninakuja mbele zako kwa ajili ya mtazamaji wangu. Asante kwa sababu ya ujumbe huu ambao nimeuweka mbele yake. Ninaomba kwa sababu ameusikia akaufanyie kazi. Na we Mungu wangu, ninaomba ukamwezeshe akaufanyie kazi sawasawa na mapenzi yako, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Basi kama umefuatilia ujumbe huu na ni mzuri, basi unaweza ukashare kwa wengine, ukalike, ukasubscribe, na nina uhakika kwa kufanya hivyo tunaweza tukawa tumepeleka injili ya Mungu mbele na watu watakuwa wamejifunza, na we Mungu atakubariki na kukuongeza. Basi mimi sina mengi, nikutakia wakati mzuri pale ulipo. Mungu akubariki na kukulinda. Nakupenda sana, nakutakia wakati mzuri.